Kila mwaka ufikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani, AL FATAH Charitable Association Zanzibar huchukua dhima ya kujitoa kwa kuwasaidia watu wanaoishi katika mazingira magumu ambao hufunga Ramadhani huku wakiwa hawana uhakika wa kupata iftari zao. AL FATAH Charitable Association huyafanya yote haya kupitia wahisani na Waislamu wenye imani kutoka maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Bila ya kujali ugumu wa mazingira na miundombinu dhaifu, timu tendaji ya Al Fatah huwafikia watu hao popote walipo ili kuwasilisha kile walichonacho na kuwafariji. Katika jitihada za kuwasaidia ndugu zetu wanaoishi katika mazingira hayo magumu, mwezi wa Ramadhani wa mwaka jana, mwaka 2021, tulifanikiwa kuzifikia na kuzipatia iftar zaidi ya familia 5,000 visiwani Zanzibar, Unguja na Pemba. Lakini lengo, nia na madhumuni yetu hasa tusiishie hapa, bali tuendelee na harakati hizi na tuwafikie ndugu zetu wengi zaidi popote walipo, ndani na nje ya Tanzania, insha Allah. Utaratibu huu unaendelea hata sasa. Basi kwa yeyote atakayeguswa na video hii na kutaka kutoa sadaka yake, asiache kuwasiliana moja kwa moja na makao makuu ya jumuiya hii ya Al Fatah visiwani Zanzibar hata leo kupitia anwani unayoiona katika skrini yako kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ujao wa mwaka huu wa 1444 Hijria, ambao ni sawa na mwaka 2022 Miladia. Ukianza mapema kutoa ni bora zaidi, kwani lengo litatimia kwa upana zaidi, hasa katika kuwafikia watu wengi zaidi walioko popote katika visiwa vya Unguja na Pemba na Tanzania kwa ujumla. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anakuambia, ewe mfanyaji wa kheri, njoo katika mwezi wa Ramadhani uliojaa baraka na utende kheri, kwa sababu milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto hufungwa. Tujikumbushe maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, mali ni mali yangu na pepo ni pepo yangu na nyinyi ni waja wangu, basi inunueni pepo yangu kwa mali yangu. Kutoka Hadithul Qudus.
Alhamdulillah, kwa kila mtu ilikuwa yuko thakalataini, yuko thakalani, lakini Mwenyezi Mungu hachinjawe. Na twalisema riziki ya nja mikononi mwa nini? Ya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama tuletea riziki ghafla moja hii, twashukuru Allah atuzidishie.
Tunafurahi sana sana kwa sababu mnatuokoa pakubwa pakubwa. Tulikuwa tu maji yanatufika humu, lakini alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na nyinyi mnaotupa msaada, na Mungu awape neema ya juu kwa juu ya duniani na kesho ya yaumul kiyama.
Fahari yetu kuu ni kuwaona Waislamu wenzetu wakitabasamu kwa furaha kupitia faraja zitokanazo na ndugu zao wa Kiislamu kutoka popote walipo ulimwenguni. Njoo nawe tujumuike pamoja, tujifaharishe katika kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asante sana kwa kuangalia video hii, na inshallah upate wepesi wa kuwasiliana nasi ili tuungane katika kuisimamisha dini yetu kwa vitendo bora mbele ya Mola wetu mlezi. AL FATAH Charitable Association Zanzibar, tunawakilisha umma.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.